Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Tamatika hapa Coco Beach, sehemu ambapo ilitengwa eneo mahususi kwa ajili ya wanasimba kuja kuishuhudia Simba yao. Miongoni mwa waliokuwepo ni shabiki na mwanachama wa Simba Muhindi. Mechi imetamatika. Kwanza hongera kwa ushindi, licha ya kuwa ni ushindi ambao umewapa shida mashabiki kwa kipindi chote ambacho walikuwa wakitazama mchezo.
Asante sana. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata matokeo na kuenda raundi ya pili. Hicho ilikuwa muhimu, ila performance ya Simba bado wanatuweka roho juu, bado wanatuweka roho juu.
Performance ya Simba
Yani dakika 90 roho yetu inakuwa juu, yani haieleweki kwamba matokeo yatakuwaje. Na mimi naomba kwamba nilimtumia ujumbe Ahoua kwamba awe makini sana, awe makini sana.
Awe makini sana.
Unajua, na wakati mechi ya kwanza tulimlaumu Fadlu kwamba alichelewesha sabu, lakini Morocco leo karudia yale yale ya Fadlu. Unajua, Ahoua ametukosesha ushindi leo, niwe mkweli.
Ahoua ndio amekosa.
Ahoua ametukosesha ushindi, goli mbili za wazi. Unajua mwandishi, mchezaji anapokosa goli ile confidence inapungua, ile confidence inapungua. Hapo ilitakiwa Morocco afanye sabu, lakini naye leo yale yale sabu amechelewa. Kwa nini Ahoua hafanyiwi sabu haraka? Hiyo ndio malalamiko yangu kila siku.
Kwa mwalimu alipaswa mapema.
Ahoua hatujamleta kwa ajili ya free kick na penalty, hatujamleta kwa ajili ya hiyo. Tumemleta atupe matokeo. Goli zile anakosa za wazi.
Kwa leo alaumiwe mwalimu au Jean Charles Ahoua?
Mimi siwalaumu, tunarekebisha na ambacho tumekiona. Simlaumu mtu yeyote, lakini vitu kama hivyo ndo vinakosti Simba. Ndio maana sisi washabiki tunakuwa roho juu dakika 90. Unajua timu ikishaongoza mapema tunatulia, lakini dakika 90 minutes tunakuwa roho juu. Sisi hicho ndo hatutaki. Sisi tunataka matokeo yapatikane mapema.
Performance ya Simba haijawaridhisha.
Sijaridhisha kwa ajili ya mchezaji kama huyu. Unajua mwandishi, narudia kwamba leo kocha Morocco mimi nilikuwa na imani naye nini kwamba atafanya sabu mapema, badala ya huwa kukosa magoli mawili clear chance. Ina maana alisha lose confidence, ilitakiwa afanyiwe sabu. Ila kiwango kwa ujumla cha Morris Abraham nimeridhika nayo, yule amecheza vizuri na wengineo, lakini huyu ametukosti kawa, yani kweli awe na confidence.
Kwa maana hiyo Ahoua akawaangusha. Unaiona wapi sasa Simba kwenye michezo ambayo inafuatia, kwa maana ya kwamba kwenye raundi ya pili kuelekea hatua ya makundi na malengo ambayo umejiwekea ya kuhakikisha kwamba mnaweza kuvuka robo finali na kwenda nusu finali kwa performance hii ambayo hivi sasa bado mna mashaka nayo?
Unajua mwandishi, sasa hivi hatuna kocha. Huyu alikuwa kocha ambaye tulimwazima, na kocha atakayekuja atakuja na mfumo wake, na tuna imani kwamba atarekebisha kasoro hizo na Simba yetu itasimama imara. Na tunachotaka mwandishi, tunachotaka tupate matokeo mapema, tusikose magoli ya wazi ambayo unajua mwandishi, mechi kama hizi ukikosa nafasi moja, yani inakukosti sana. Nafasi unayopata inatakiwa itumike. Ndio hicho tunacholalamika mimi kwamba nafasi ukikosa kwenye mechi hizi za kimataifa, yani inakuangusha kwa matokeo.
Kwa hiyo Ahoua astahili kuanza mechi inayofuatia.
Sio kwamba hastahili, sijasema hivyo. Anastahili na mchezaji mzuri, lakini anapokosa magoli, unajua mwandishi, ndo hicho mimi naongea, narudia kwamba ana lose confidence. Unajua hata mimi kama nikiwa nacheza, kama sijafanya vizuri nakosa clear chance na lose confidence. Kwa hiyo pale kocha ndio kazi yake ya kuangalia kwamba huyu mtu sasa hivi ame lose confidence, nimfanyie hesabu. Kwa nini sabu inachelewa ya huwa kila, kwa nini yani hiyo ya huwa tu nani inachelewa sabu? Ndio hicho mimi ninachoona.
Mwindi wa Simba jana Young Africans alishinda bao 2-0, lakini mkatamba mkasema Young Africans amecheza mchezo mbaya. Hii leo nyie kimewakuta papatu papatu mpaka penalti kumeenda kwenda bila aibu. Mwindi wa Simba mkiangukia pua leo.
Unajua mwandishi, hao nyuma mwiko walicheza na timu ya Ndondo Cup.
Timu ya Ndondo Cup. Wale level yao waliocheza sio sawasawa na hao watu wa Botswana, Gaborone ni tofauti. Hii ni timu nzuri na ni mabingwa wa Botswana.
Tofauti upo wapi?
Utofauti ni kubwa sana. Wale nakwambia walicheza na Ndondo Cup, timu ya Ndondo Cup. Na hapo hapo washabiki sisi tumeumia sana kwa sababu ya makosa hayo ambayo tunayatenda, na nimesema sana kwamba inatakiwa tujirekebishe na tuwe na nidhamu uwanjani. Lakini hao nyuma mwiko walipewa fursa kuingia uwanjani washabiki wao, lakini walikuwa watu wa 10 tu uwanjani.
Lakini wao
Tofauti ya wao na sisi ni hiyo.
Lakini wao wanasema ya kwamba wao timu yao mnasema haichezi kwenye ile formula, lakini wana enjoy soka na wanapata ushindi. Lakini ninyi ambao timu yenu inacheza vizuri mmeshikilia roho kwa dakika zote 90 na kila mmoja alikosa ule uhakika kwamba mnyama anaweza kavuka leo na kwenda hatua inayofuata.
Tumeingia hatua inayofuata na tumeingia na nasema kwamba timu yetu ni nzuri mwandishi, lakini makosa hayo ambayo nimeyazungumza ndio haya yanatakiwa, makosa madogo madogo yarekebishwe. Yeah.
Makosa madogo madogo
ndio yanatakiwa yarekebishwe. Timu yetu ni nzuri na mimi nashukuru kwamba Fadlu kikosi alichosajili na mwekezaji wetu ni kizuri, lakini hayo makasoro ambayo nimeongea ndio haya yanatakiwa yarekebishwe.
Muhindi wa Simba naona ulikuwa na hali ya pressure baada ya Simba.
Ndio maana nimesema kwamba dakika 90 tunakuwa na pressure, tunakaa kwenye pressure, na hiyo sisi hatutaki. Tunataka wachezaji wetu na benchi la ufundi, na waomba sana watuletee matokeo mapema ya ushindi ili tushangilie vizuri timu yetu.
Kama vile Young Africans jana wameshangilia vizuri.
Yanga walikuwa na washabiki 10, wameshangilia vizuri vipi mwandishi? Wakati walikuwa na washabiki 10 na waliruhusiwa.
Wao wanasema ndio timu yao ina nidhamu kuliko nyie Simba Sports Club mmoja kuangalia kwa koko.
Nidhamu gani? Wao wana tuzo gani kwa washabiki wao? Labda unisaidie.
Imefungiwa.
Kufungiwa sawa, ndio hiyo nimesema kwamba hapo inatakiwa sisi wanachama na washabiki tujirekebishe ili hayo yasitokee, maana hiyo ina kosti timu pia. Na unajua sisi washabiki ni mchezaji wa 12, 12. Kwa hiyo inatakiwa turekebishe makosoro yetu, tuwe na nidhamu, na si washabiki na wanachama tuwe na nidhamu, hayo yasitokee. Leo laiti kama tungekuwa uwanjani na imani ushindi ungepatikana. Leo tungekuwa uwanjani ushindi ungepatikana kutokana na vibe ya sisi washabiki na wanachama wa Simba.
Kwa hiyo mwalimu Morocco astahili kuendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu wengine walisema huenda baada ya mechi hii huenda wanaweza kufikiria kwa maana kwamba awe kocha mkuu moja kwa moja wa kikosi cha Simba Sports Club. Matumaini pengine mmevunjwa mkidai kwamba anachelewa kufanya sabu kama Fadlu Davids.
Unajua mwandishi, kwa kocha mkuu mimi nakataa. Kwa kuwa kocha mkuu mimi nakataa, ila anaweza akaja kocha mwingine, na mimi kwa Morocco kuwa kocha msaidizi naweza nikakubali, yani awe kocha msaidizi, lakini hapo ana majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo hawezi akaacha timu ya taifa akawa na Simba.
Kwa hiyo Ahmed Ally umemsikia akisema wana Simba tutembee vifua mbele hii leo baada ya kufuzu hatua inayofuata.
Sasa kifua mbele ndo hayo tunasema matokeo ya kifua mbele. Sawa, tumeshinda, tumevuka raundi ya pili. Muhimu kwamba tumevuka raundi ya pili na kutoa draw sio tatizo, hatujafungwa. Kama tungetolewa tungesikitika, lakini hayo kasoro ambayo nimeyaongea ndio yanatakiwa yarekebishwe.
Peleka neno lako la mwisho kwa mashabiki wa soka wa Simba katika michezo ambayo inajiri mbele kwa maana ya mashindano ya CAF na malengo ambayo mmejiwekea.
Unajua mwandishi, nachowasihi washabiki na wanachama wa Simba wajitokeze kwa wingi wakati pindi tunapocheza uwanja wa Mkapa, ili wachezaji wetu wawe na morali, wawe na wanaangalia vibe ya washabiki wa Simba, na inshallah tutashinda na tutavuka.
Shukrani sana.
Asante.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.